Hatimaye sasa mtazamaji, tupo sasa katika episodi ya 25. Hasa mtazame afande jinsi ambavyo alishtuka baada ya kuona mtu ambaye anamtambua. Huwezi amini, alishtuka kweli kweli. Anajua kabisa yule aliyemwona bila shaka ndio yule Zoe, ambapo kwa namna moja au nyingine yeye anatambua kwamba yule ndio Lee Soyan mwenyewe. Sasa amepigwa na hofu mpaka anashindwa hata kupumua. Wasiwasi ulijaa ndani ya moyo wake, lakini hata mikono yake pia inaonyesha namna anavyotetemeka. Basi alijipa muda kidogo, akaanza kuyatafakari mambo kadha wa kadha yaliyowahi kutokea katika miaka mingi iliyopita. Sauti mbalimbali ambazo zinamhusisha Lee Soyan mwenyewe zilianza kujirudia kwenye masikio yake. Anakumbuka siku ile pale shuleni, wakati wa kipindi cha mapishi, kila mtu alimtenga, lakini yeye alipohitaji mwavuli ama basi kujikinga na mvua, Lee Soyan alijitokeza na kumwambia, vyovyote itakavyokuwa ama chochote ulichosikia, mimi si mtu mwenye uwezo wa kumuua mtu mwingine. Kwa hivyo chochote kinachosemwa dhidi yangu sio mimi. Basi aliondoka na neno moja tu, akiamini kuwa si yeye. Wakati huo mtazamaji, unaweza kuona kuna mtu amepishana naye, anaanza sasa kujiuliza uliza. Karibu sana mtazamaji, sinema inaitwa Silent Fury na mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu sana, tuendelee, burudani inaendelea. Popote pale ulipo, tafadhali hakikisha basi mtazamaji ya kwamba una subscribe katika channel hii. Wako watu kadhaa wamekuwa wakiniuliza mbona hatuoni sijui kipande cha ngapi? Sasa kama hauja subscribe ni ngumu sana kuona. Ukitaka kuona mwendelezo ama basi video ambazo zinatoka mbeleni, vipande vya mbele, hakikisha ume subscribe na umegusa ile kengele. Haya, tazama sasa mtazamaji alichoamua kufanya Detective Hang Jungwa. Zile sehemu ambazo basi huyu Zoe aligusagusa kwa mikono yake, aliamua kwenda kuchukua zile fingerprints, alama za vidole. Nia yake ni kitu gani? Bila shaka atakuwa anataka kuthibitisha ikiwa hicho anachokifikiria ndicho ama la.
범인 아니에요. 따로 있어요. 일 크게 만들지.
Askari wengine wote basi baada ya kujua ya kwamba mtuhumiwa wao anaweza kuwa Zoe, walianza kupambana kuhakikisha watamkamata.
야, 안정호!
Walipowasiliana na mwenzao Hang Jungwa, Hang Jungwa aliwaambia, nyeni acheni huyu, mimi nakwenda kumkamata mwenyewe.
경위 차량 한남대.
Basi gari zingine zote za polisi wakati wa kamata kamata, nadhani unaelewa kama uko Afrika hiki si kitu cha kusimuliwa. Magari yalianza kuongozana, lakini basi Hang Jungwa anakuwa wa kwanza kufika eneo la tukio. Tayari amekwisha ingia parking. Hakutaka kwenda na pingu zake wala silaha, aliepukana na vyote hivyo. Basi anakwenda kwenye pati ile akiwa amependeza, amepiga suti kwelikweli.
아무도.
Na hapa unachoona mtazamaji ni kwamba basi ana wajibu wa kuhakikisha anamtia chini ya ulinzi binti Zoe ama Lee Soyan. Upande ule wa pili tunamwona Harry Morrison. Na hapa basi ndo tunamwona mwanae mpenziwe. Maana hatuwezi kusema moja kwa moja ni wapenzi, lakini unaweza kusema ni mwana, mchizi, mshikaji, mtu wake wa nguvu, anaitwa Zoe, ndo huyo hapo. Basi kutokana na binti alishtukia kwamba yule mzee yule Hunter Jun anamtazama sana, aliamua ni heri aondoshwe pale, lakini pana mtu akamuita akamwambia una mgeni pale.
Joy.
Basi alipogeuza macho yake mlangoni anamuona bwana mkubwa detective mwenyewe Hang Jungwa. Sasa anamtazama kwa macho fulani hivi, ni macho ya kuendelea kutafakari ikiwa hicho alichokiona na kuthibitisha. Mtu huyo anawezaje kufanya yote haya? Hakutaka kusema nao kwa sasa, alielekea moja kwa moja mpaka kwa baba yake aliyemlea, mzee Han Taijun.
잘 지내셨어요?
Unaendeleaje?
다행이에요.
Nafurahi kuona afya yako inaimarika.
건강해 보이셔서요.
파티가 너무 번잡스럽군.
Usitake kunjazia watu hapa.
한 형사
Hii party na watu wengi sana kwa wakati huu. Basi kidogo akawa ametokea Harry Morrison mwenyewe kumsalimia sasa afande Detective Hang
여긴
아,
Junhwa. Basi walipokuwa wakisalimiana,
익숙하지 않아서 그런지
huyu mzee aliyekuwa akimsubiria Harry Morrison akasema, mimi bwana naanza kuchoka, siwezi kuendelea kusubiri zaidi.
금방 올게요.
Basi Hang Junhwa alimruhusu Harry Morrison aende kuzungumza na mgeni wake kwanza, alafu wao watazungumza baada ya hapo. Basi ndio hivyo mtazamaji, waliinuka hapo na kuelekea katika chumba ambacho wangeweza kufanya mkutano wao. Walipofika huko walikokuwa wanakwenda, unaweza kuona upande huu bado binti ama basi kijana anamtazama binti na binti anamtazama kijana.
말하지 개발.
Basi mzee alienda moja kwa moja akasema, naomba niende moja kwa moja kwenye pointi.
원사,
해리 보리슨 씨.
Mimi nataka kuwekeza huko Cambodia na nimesikia juu ya huu mradi ambao unaendelea, uwekezaji wa mradi wa maendeleo wa Shindo.
아, 비울 수가 없어서 저도 용건만 간단히 말씀드리죠.
Harry Morrison anamwambia tulikuwa tunataraji kupata mwekezaji ambaye basi angeweka milioni 500.
좀 전에 들어오기 delay 됐어요.
Huyu jamaa anajulikana kutokea kampuni inaitwa Shiosa.
우리 대표가 여기까지 왔군.
Basi mzee Hanta Jun akasema kumbe ndio maana nilimuona mwakilishi wao anaitwa Harisa amekuja na nilimuona hapa akizurura zurura.
뭐 워낙 막역한 일은 일이잖아요.
Sasa Harry Morrison akasema licha ya kwamba tuliwapa nafasi ya uwekezaji, ukweli ni kwamba wamekumbwa na shida kidogo katika masuala yao ya fedha, wametuomba tuwape muda kidogo.
저희 보스 친구들이 기다려 다음에
Kwa hiyo naomba basi kutokana na mahusiano yangu mazuri na hawa watu niwape muda kweli hadi hapo watakapoamua.
안녕히 가세요.
Basi mimi na wewe tutawasiliana wakati mwingine, pana wageni wanaonisubiri. Kumbuka tukio hili ni mimi nilialika watu. Basi akawa ametoka nje. Lakini unampata hapo kijana moyoni mwake anajisemea, Soyan, kitu gani kilikupata Lee Soyan? Binti hajui chochote na hajui bado huyu bwana amekuja hapa kufanya nini. Basi alianza kupata kama vitu fulani hivi vinazunguka akilini mwake. Mara nyingine anageuka anamtazama, anakuwa kama vile kuna sauti inasema kwenye moyo wake, lakini atafanyaje? Basi alijitia ubize tu hivyo hivyo. Hakujua ya kwamba leo amekuja kutiwa chini ya ulinzi na tena basi kwa kutuhumiwa kumuua mtu. Mtu huyo ni nani mtazamaji? Ni mtu ambaye basi miaka 14 iliyopita alimsababishia kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakutaraji. Binti huyo alibakwa akiwa na umri wa miaka 15 tu.
나 어때?
Sasa kijana anamuuliza, vipi, unaonaje? Nimependeza ama hivi?
한 형사님.
Mbona una usumbufu sana?
29.
Si kwamba nakusumbua, nimekuuliza tu.
한정우.
Mimi ni Hang Junhwa. Sasa namtamkiaga mara kwa mara jina lake.
멋지죠?
Namwambia, vipi, unaonaje? Nimependeza sio? Binti anamtazama na kujibu hajibu.
어?
Basi kama umependeza unauliza ya nini kijana?
바람이 불어서
Mtu akiwa amependeza wauliza wa nini ya nini?
눈이 저.
Kama unajijua umependeza, umependeza tu. Basi kuna baadhi ya makabila ukimwambia umependeza anakuambia najua. Sio asante. Hasa hapo mtazame basi kijana alitilia msisitizo. Simu yake ikiwa inaita, message zinaingia.
너 정말 이럴래?
Wewe uko wapi?
고 있어.
Sisi tunaelekea kumkamata huyo Zoe.
다시는 안 본다.
Sasa angalia kama usije ukaleta mambo mengine tena. Sasa kumbe askari walikuwa wamekaribia.
해리, 어디야?
한정우입니다.
뭐 하는 거야? 이리 내...
Sasa anazungumza na Harry moja kwa moja.
시간이 없네요.
Anamwambia, sikiliza nikwambie, utampata Zoe baadaye.
갑니다.
요.
Lakini kwa sasa itabidi unikabidhi nifanye naye jambo fulani. Kwambia nisikilize kwa makini.
경찰이 올 거야.
Askari wako njiani wanakuja hapa kukukamata.
살인사건 용의자야.
Unatuhumiwa kwa kesi ya mauaji.
뭐예요?
Unasemaje?
주차장.
Ndiyo, kuna bwana yule ambaye mlimgonga katika ile ajali. Alikufa siku ile ile na gari yako imeonekana ukiwemo wewe mwenyewe ndani ya gari katika parking yake. Sasa tunakuona wewe ni mtuhumiwa.
나 아니야.
Anasema sio mimi. Jamaa anamwambia mimi nakuamini, lakini kwa sasa hebu fuata kile nitakachokuambia.
그래서 내가 데리러 온 거야.
Sitaki upelekwe mzobe mzobe.
정신 똑!
Binti, oh, ngoja niende kwa Harry. Anamwambia nisikilize wewe, utakuja kuaibika hapa. Unanisikia ninachokwambia? Polisi wapo karibuni kufika hapa. Wakishafika hapa hawatakuwa na ustaarabu kama ninaofanya mimi. Binti katoa macho tu. Sasa unajua kuna hali fulani shampata. Unaona kuna watu fulani wakitajua mahala fulani fulani. Ala, basi miguu inalegea kabisa. Akamwambia nisikilize, unanisikia ninachosema au mbona unijibu? Basi kijana anamtazama machoni namna hii. Amemkamata, anamwambia sasa wewe twende tu. Mimi nitajua tunafanyaje. Binti akamkataa. Sasa kutetemeka kwake akaanza kuita Harry, Harry. Hatimaye basi huyo Harry akatokea, na naweza kuelewa kinachompata. Hii ni kufuatia tu ile hali ambayo basi binti aliipitia miaka mingi, na mtu ambaye amekuwa naye karibu zaidi ni huyu jamaa anaitwa Harry Morrison. Lakini sisi tunajua jina lake original ni Juna.
지금 뭐 하는 겁니까?
Unawezaje kuthubutu upuuzi, kufanya upuuzi kama unaotaka kuufanya? Haya, askari ndo hawa wakawa wamefika. Sasa kama wenzio wamefika, hakuweza tena kuvunga, huwezi tena kuonesha tena drama za hapa na pale.
당신을 강상득 살해 용의자로
Basi akamtamkia akamwambia Zoe Lu,
긴급 체포합니다.
sasa uko chini ya ulinzi kwa tuhuma za mauaji ya Kang Sang.
나 믿지?
Basi Harry Morrison akamwambia Zoe, akamwambia usijali bibie, tafanya vyovyote na utakuwa huru, sawa? Basi binti anatetemeka kinoma, anamwambia sawa. Lakini ndio hivyo, amekwisha wekwa chini ya ulinzi na hakuna namna. Askari walipotaka kumchukua,
이젠 안 놓쳐.
Hang Jungwa akasema bwana, na imani kwamba niliyosema nimeyasema, na kipindi hiki siko tayari tena kumpoteza huyu mrembo. Hayo ndio maneno amemaliza. Utamwambia nini? Basi ndio hivyo, binti akachukuliwa, sasa yuko chini ya ulinzi kwa tuhuma za mauaji. Haya mtazamaji, unamwona Harry Morrison jinsi ambavyo alikuwa katika hali ya kuona aibu, kwa sababu ile ilikuwa sherehe yake, na basi yote alijitokeza wakati ambapo wageni wake walikuwa pale.
해리 보리슨하고 같이 사는 여자에 대해서 뭐 아는 거 있어?
Huyu mwanamke ambaye yuko na Harry Morrison, wewe unaweza kuwa unamfahamu?
인정받는 였습니다.
Kusema simfahamu, lakini naweza nikafuatilia. Fuatilia.
잡혀갔어.
Kuna kitu fulani kumhusu yule mwanamke.
양 서장 말로는 강상
Askari wamekuja kumchukua pale pale, tukiwa pale pale, lakini kimtazama kuna kitu hakijakaa sawa.
거슬려. 뒤가 개운치 않단 말이로
Nataka kujua huyu mwanamke ni nani.
예고 문제로 해리 보리슨과 다시
Director nao akamwambia kwa kuwa basi kuna masuala ya yale ya pesa za Harry Morrison, mimi nitafuatilia, nikishafuatilia nitajua tu.
해. 강영준이 너처럼 될
Akamwambia ndio, hakikisha kipindi hiki hauniletei story za ovyo ovyo.
거야.
Manake mara ya mwisho nilikutuma uende ukamweke chini ya ulinzi Kangsang, umezingua.
알겠.
Sasa fanya vyovyote itakavyowezekana, taarifa nahitaji. Masi anatoka tu namna hii, anakamatwa na Wan Miran. Anamwambia vipi, ushafanya ule mkutano na Harry Morrison?
하고 얽히기 전에
Akamwambia ndio kitu ambacho nashughulika nacho kwa sasa.
자리 마련하죠.
Kumekuwa na ucheleweshaji kidogo kwa sababu mume wako ana mkutano naye.
그러죠.
Akamwambia basi fanya haraka kabla mume wangu hajaanza kufanya naye biashara.
착한 거야,
He, hivi uone haya mama? Asio Wamiran akashtuka kinoma. Arema alikuwa hapo katika ngazi hapo.
저런 박쥐 같은 사람을 엄마니까 해주는
Akamwambia mama, yani wewe una haya kabisa. Kweli unaamua kufanya vitu nyuma kinyume nyume tu.
잘난
Yani nyuma ya mgongo wa baba.
너나 그 인형부터 갖다
Akamwambia yani umekaa hapo na mdoli, badala ungeenda kufanya vitu ambavyo unatakiwa kufanya saizi.
너한테 빼내려 그러는 거야.
Kwa hiyo unataka kunishauri ili iweje?
물어보지?
어. 아, 이혼한다니까
Kwamba mimi unaniona sina akili, si ndio?
연락하래. 바로 집
Nilishakwambia kuhusiana na kaka lakini mpaka leo haujanijibu.
묻을 거야.
Unataka nikujibu nini?
그 집에 뼈 묻으라 그래.
Yes, alikimbia hapa nyumbani.
들어오지.
Ndio, lakini miaka ni mingi sana imeshapita mama. Hiyo ni hasira gani mpaka leo? Yeye leo alituacha sisi familia yake, akaamua kwenda kumtafuta huyo sijui Soyan.
버리고
Sasa sisi tunamhitaji wa nini? Binti akakasirika akaondoka. Basi mtazamaji, wanasema wazazi wetu mara nyingine wanacho kitu cha kitofauti, kama mzazi, kama mama. Moyo wa huyu mama ukawa kama haujatulia tu, akaanza kumuita Yunju.
왜?
Huyo ndo mwanawe wa kike ambaye tena ni mwanawe wa kumlea, si wa kumzaa.
정화, 너 봐.
Akamwambia hebu mpigie kakako simu.
안 들어. 엄마가
Mama, nampigia simu ya nini saizi?
집에 무슨 일 나면 달려올까 봐 그러지.
Nimekwambia mpigie simu. Kuna namna tu nasikia moyo wangu haujakaa sawa kabisa.
나 가슴이 벌렁벌렁한
Mimi ni mama na sijui na kuna kitu kitakuwa kimetokea.
나.
Hebu mpigie simu bwana, nijue kama yuko salama. Binti akapiga kwa kiburi. Namba unayopiga haipatikani.
통화 중이네.
Kama nilivyokuambia, mtu mwenyewe yuko busy na mambo yake na kushangaa tu wewe na hofu zako.
하나 봐. 아, 첫사랑 짝퉁.
Kama unataka mpigie mwenyewe bwana, mimi nimempigia hapatikani.
뭐라는 거야 저놈 기집애.
Huyu mtoto ana matatizo gani huyu? Mama akaona isiwe shida. Kageuka kachukua simu yake. Mama naye ana simu yake smartphone, simu janja hiyo. Kamvutia waya jamaa. Tunamzungumzia Detective Hang Junghwa.
조 형사야,
Sasa baada ya kujua kwamba kwanza Junghwa hapatikani, akampigia Detective Joe, yule kubwa jinga, partner wa mwanae katika kazi.
저기
Yule akamwambia, bwana hapa mama kuna kelele nyingi sana hapa, hatutasikilizana. Kwa hiyo mama akawa bado hajapata taarifa. Sema kuna nini kinaendelea lakini? Wakati huo mtazamaji, unaweza kuona basi hapo huyo kijana ambaye tunamzungumzia akiwa amemweka chini ya ulinzi binti huyo Zoe, ambaye basi jina lake jingine ni Liso Yan.
어딨죠?
Anambia sasa tumefika.
핸드폰 줘요.
Binti anamwambia lakini mimi sijafanya chochote.
해리하고 통화해야겠어요.
Mimi nataka kuzungumza na Heri. Nipe simu yako.
압수야.
Jamaa akamwambia kwa sasa huwezi kufanya hivyo. Kwa nini siwezi?
해야 돼요.
Akamwambia unataka kujua mimi ni askari na sasa huna hiyo haki kwa sasa. Maana yake ni kwamba upo chini ya ulinzi. Sasa ana jaketi lake fulani kubwa kubwa hivi.
입어요.
Akamwambia ili jaketi simpagi mtu yoyote.
아무나 안 빌려주는 건데.
Ni jaketi naliheshimu sana.
잠바에
Lakini nimelitamkia uchawi wangu fulani hivi.
걸었거든.
Kwa hiyo mtu yoyote atakapopishana na wewe hata kuona. Sasa ili koti alikuwa amemfunika nalo katika ile sehemu ya mikono yake.
이거 입어요.
Kwamba basi atakapofungwa pingu, basi analazimika kwenda namna hiyo mpaka ndani kule katika kituo cha polisi kwa ajili ya kuhojiwa. Basi alimpa muda ili kusudi aweze kuvaa hilo koti na aweze kuongozana naye. Kumbuka hapo amekushafika katika kituo chenyewe, ni kwamba tu gari imepaki nje.
넌 꿈이 뭐니?
Asa binti alianza kukumbuka mambo mengi sana. Mambo ambayo katika miaka yao wakiwa vijana wadogo, story walizokuwa wanapiga mara kwa mara na vitu fulani fulani ambavyo amewahi kuandika katika shajara yake.
꼭 되고 난 투명인간이 되고 싶었어.
Basi kipindi hicho aliwahi kuandika akasema, maishani mwangu mimi sihitaji kuonekana na kila mtu. Pana kauchawi kangu fulani ambapo basi nikijifanyia mimi nataka niwe naishi kama mtu asiyeonekana, invisible.
눈에 있을 거야.
Anasema sasa haka ka spell, mwanake ndio neno halisi la Kiswahili wanasema kauchawi, kandumba.
왜냐면 대회.
Wakisema cast a spell maana yake kutamka kauchawi. Usikia mtu katupiwa jini, maneno tu, mdomo tu, ni ka spell kale. Sasa akaanza kusema tangu akiwa mdogo alikuwa anasemaga mimi sitaki kabisa watu wanijue jue, wanizoee, wanifahamu. Kwa hiyo nitajitamkia ka spell, kauchawi.
보통이네.
Nikipita watu hawataniona.
됐죠?
Sasa mbe muda umekwenda. Hebu shuka mara moja tuondoke. Sasa si unajuaga tena binti mkorofi mkorofi kidogo. Hataki kushikwa. Basi ndio hivyo, mshikaji huyo akaonesha ugentleman, anamfunika na jacket lile, mtoto wa kike hataki, lakini jamaa akamwambia
기자들이 없지 않으면 말 들어요.
inabidi tu ukubaliane na ninachofanya kwa sababu baada ya hapa kutakuwa na waandishi wa habari wengi sana.
상황 어때?
아, 뭐가 어때?
Mama bora, mbona uko saizi asubuhi yote hii?
오늘 또
Kwa hiyo mama akasema, nyinyi mnajua kabisa huko kituoni mambo yanavyokuwaga.
끝나고
Tangu jana kuna kazi nyingi sana, inabidi nisafishe.
날 그놈
Sasa kamtazama huyo binti pembeni hapo.
이 아가씨야?
Akamuuliza, vipi ndio huyu?
하여튼 나
Maskini, mbona binti mdogo tu.
도망쳐도 난 부러져서
Akamwambia sasa hebu angalia. Mara zote wewe ukiniona unataka tu kuniambia habari za kula. Akamwambia kwani kuna ubaya gani mambo ya kula?
따라와요.
Ngoja nikusaidie kumpeleka huyo. Haya we binti nifate huku. Basi huyo bibie mama bora Mtoto wake anaitwa Bora. Kama majina ya watu wa Arusha. Arusha kuna mtu mmoja chali tu anaitwa Koka.
면
Koka kama soda tu.
모르고 있는 거야.
Basi kijana naye alikumbuka baadhi ya vitu ambavyo binti alikuwa anaviandika katika ile shajara yake, na ilimfanya awaze vitu vingi sana.
바람이 지나가지?
Binti alikuwa na imani kwamba katika maisha yake yeye hahitaji kuwa mtu maarufu, alitaka kuishi maisha ya kawaida.
고 있는 눈이 쉬어도 울지 마.
Kwa hiyo basi, kwa sababu kijana alikuwa anakumbuka yaliyoandikwa kwenye diary, mara zote mtazamaji unaposoma kitu unahisi kama yule mtu ndio anasema.
경호한테만 보이는 투명.
Binti alikuwa anasema mimi nataka kuishi tu kama binti wa kawaida, sitaki mambo mengi. Hatimaye basi unaweza kuona katika kituo hiki cha polisi tayari waandishi wa habari walikuwa wamejazana, mtazamaji, wanasubiria huyo mtuhumiwa wa mauaji aweze kufikishwa ili waweze kumpiga picha na kumwandika katika magazeti. Sasa binti mwenyewe style aliyoingia hakuingia na maaskari. Yani hawakutengeneza attention hata kidogo. Huyu mama Bora ama cleaning lady, basi huyo mfanya usafi hapo kituoni ndio aliingia naye. Sasa umaza kila kimzumu dada anavyotembea, akaanza kuingiwa shaka.
안 죽였지?
Akamwambia hujamuua wewe, si ndio eh? Sio wewe uliyemuua eh?
우리 한형사가 아닌 거야.
Sasa jikaze, acha kugeuza geuza shingo kila mahali. Hapo basi alikuwa amemsanua.
놨으니까 눈
Anamwambia hapo ukianza kugeuka geuka ovyo, wote watakuona hapa. Halafu wote watajazana.
긴장하지 말.
Nimekwambia jikaze.
이러고 취조받다가는 없는
Ukianza kutetemeka tu hivyo kabla hujaingia katika chumba cha kuhojiwa,
우리끼리 얘기지만 그런
utajikuta umepewa kesi ambayo haikuhusu.
내가 그놈한테 당하네.
Wewe jikaze, ukifika jibu yale ambayo unaweza kuyajibu.
죽인 놈 데려다가
Wengine wanakiogopa sana iko chumba, lakini mimi nakupa moyo. Wewe nenda zungumza unachojua.
이쁘게도 생겼네.
Umenielewa ninachokwambia?
내 딸보다 이쁜 아가씨.
Kwanza mimi ninachojua ni kwamba mwanangu Hang Junghwa, sasa hapo anamuongelea Detective Hang Junghwa, akisema hujafanya ni kweli hujafanya. Lakini kaa naye mbali. Huyo ni mkwe wangu mimi kwa mwanangu Bora. Sasa huu ni utani wa huyo mama. Hatimaye mtazamaji, basi binti alichukuliwa na alipelekwa moja kwa moja mpaka katika chumba cha kuhojiwa. Na hapo ndio mwisho wa episodi hii ya 25. Tutakutana basi katika episodi ya 26.